Zote mpaka ufike mahali nilipokuandalia. Kwa nini tunapata ulinzi? Kwa sababu tuna vita kati ya sisi na shetani. Amina. Tuna vita kati ya sisi na nani? Na shetani. Sasa hata Israeli walipotoka kule Misri, Farao alikaa akafikiria kwamba hivi nimewaachaje hawa wakaondoka? Ndiposa akatuma tena jeshi lake liwafuate ili liwarudishe. Ndio maana Mungu anawahakikishia Israeli juu ya ulinzi wake. Amina. Kwa hiyo alipotuma lile jeshi liwafuatilie, ndipo mchungaji Musa, na sisi saa zingine kuna vitu vinavyotukuta, saa zingine tunaweza tukalia mbele za Mungu kwamba Mungu tusaidie, washirika wanaangamia. Amina. Lile jeshi lilipo nini, walipofika kule jangwani, wakati wanaielekea bahari ya Shamu, ndipo wakaangalia nyuma wakakuta kwamba Farao amesema, hivi nimewachiliaje? Nikwambie mtu wa Mungu, hata wewe uliokoka, shetani anafikiria nimekuachiliaje? Ndio maana saa zingine yanakukuta yanayokukuta, lakini Bwana anakuambia usiogope, mimi nitakulinda katika njia zako zote mpaka nikufikishe mahali ambapo ndipo ambapo ninapokusudia uwepo. Mimi nakwambia hakuna kuzima ndoto yako, maana tunaye Mungu anayetulinda mpaka ndoto yako ikufikie. Sema amina Kagongo, mpaka ndoto yako ifike mahali Bwana ameahidi atakulinda. Ndio maana korona haikukupata, maana kuna mahali Mungu anapotaka upafike. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani korona isingeweza kuua maono yako, maana korona ni nani mbele za Mungu wetu? Huyu aliyewatetea Waisraeli, mbele kuna bahari ya Shamu, alafu nyuma kuna jeshi la Farao. Walipoangalia wakasema, hakika hatuna jinsi yoyote ya kutoka hapa, maana kwanza sisi hatuna silaha, wao wana silaha, wana mafarasi, mbele kuna bahari ya Shamu, kuogelea hatujui, maana Misri ni jangwa. Woyo, Misri ni jangwa, hakuna cha kuogelea. Wakaona hapa hatutoki. Lakini Mungu ndipo alipomwambia Musa, waambie hivi wasiogope, nitawapigania kinyume na maadui. Na kuhakikishia Mungu anakupigania kinyume na maadui zako. Usiogope maadui zako. Anasema yeye atakuwa adui wa adui zako, atakuwa mtesi wa hao wanaotaka kukutesa. Sema amina. Korona, sema korona alikuwa ni adui. Lazima Mungu awe adui wa korona. Haleluya. Korona ilikuwa ni mtesi wa kuwatesa wanadamu. Lazima Mungu awe mtesi wa hao wanaotaka kututesa. Ndio maana hakuna aliyekufa ndani ya kanisa, ndani ya watu walio na agano na Mungu. Rabo shanda rabo. Hakuna. Hakuna. Nina sababu ya kumwinua huyu Mungu. Nina sababu ya kusema ahadi zake ni kweli na yeye ni mwaminifu juu ya ahadi zake. Amesema nitakulinda na kweli ametulinda. Sio kwamba tumepona na barakoa, hakuna. Kuna wengine hatukuvaa barakoa tangu ilipotangazwa nini korona mpaka leo. Saa zingine tulikuwa tunanawa mikono kwa kuwapiga wanaafya mikwara tu. Paulo anasema usimkwaze yeye ambaye imani yake ni haba. Sema amina. Lakini hakuna siku ambayo mshirika wangu aliingia amevaa barakoa. Unavaa barakoa unamwona. Sasa Mungu anakuangalia hivi, hiyo barakoa ndio inakulinda. Wakati ikichafuka na mate, mate yatageuka kuwa virus. Sema amen. Huu ulikuwa ni mpango wa shetani juu ya kuwapima watu imani zao. Hapa kwenye korona, imani zingine zilipanda, imani zingine zilishuka, zingine zilifia jangwani. Kama wengine walivyofia jangwani, hata kwenye korona wengine wamefia jangwani. Oh, pigia Yesu makofi na vigelegele. Alipata watu ambao wana misuli ya imani katika korona, watu waliosema kanisa hatufungi, barakoa hatuvai na tutachomoza, tutafika mahali Mungu alipotuandalia. Piga Yesu makofi, tutapafika. Huyo ni Mungu aliyesema na Israeli. Mungu aliyesema na Israeli ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye hajabadilika. Ndio huyu tuliye naye. Haleluya. Sasa Mungu anasema kwamba nitakulinda, nitakuwa mtesi wa hao wanaokutesa. Nani aliamini neno la Mungu? Unajua ni rahisi kuhubiri neno la Mungu, lakini shida inapotokea si rahisi kuliamini. Watu wengi waliamini mawazo ya watu. Mimi si Sikatai, lakini mimi ni zaidi ya bwana afya, mimi ni zaidi ya viongozi wote, maana mimi naiwakilisha mbingu na ninapata maono kutoka mbinguni. Bwana anachosema ndicho nikitende kwa jina la Yesu. Sema amina. Unajua kuna vitu vingine sisi watu wa imani, kama una imani ya kimungu na unamwamini Mungu, vingine tuna cancel, tunafuta. Wao wakisema pale kuna giza, sisi tunasema kuna nuru. Wao wakisema ni kifo, tunasema kuna uzima. Sema amen. Na Mungu ukishamuinua hivyo, lazima atembee na wewe. Haleluya, haleluya. Lazima atembee na wewe, lazima athibitishe agano lake kati ya wewe na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaanza kutembea sasa na taifa la Israeli akiliambia, usiogope, mimi nitakuwa mtesi wa hao wanaokutesa, nitakuwa adui wa hao wanaokuwa adui zako. Mpendwa, nisikilize, sisi ni zaidi ya taifa la Israeli. Hey, hey. Agano letu na Mungu ni zaidi ya agano la Israeli na Mungu. Agano la Israeli na Mungu lilikuwa la kimwili. Agano letu na Mungu ni la kiroho kwa kupitia mwanaye Yesu Kristo. Sisi ni watoto wake, sisi ni wana wake. Kondoo alikufa, Yesu Kristo yeye ndiye kondoo kwetu. Sema amina. Damu ilikuwa inatakasa ya wanyama, sisi tunatakaswa na damu ya Yesu. Sasa sio damu ya mafahali wala damu ya mbuzi, bali damu ya Yesu tukitaka kwa imani. Nilisema hivi, nisikilize, pale kanisani kwangu kila tukiingia kuomba, oh, sijui kelele nyingi kwenye nini, kwenye klipu, sijui nini, maiki hizi, sijui nini. Nikasema Mungu, sikiliza. Nikasoma neno, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, bali kwa hao walio najisi hakuna kitu chochote kilicho safi. Sasa kwa jina la Yesu, hizi maiki zinashikwa na watu wa Mungu na zitakasa kwa damu ya Yesu. Kama damu ya mafahali ilitakasa vyombo vya hekaluni, si zaidi damu ya Yesu. Natakasa maiki zote. Tutaomba wote pamoja hizo. Hakuna kirusi kitakachokugusa, hakiwezi kuvuka kwenye damu ya Yesu. Sema amina. Yaani damu ya Yesu ishughulikie virusi za dhambi, ishindwe virusi za corona. Nani aliyekuwa anaweza kutoa virusi za dhambi? Bali zilimgharimu Yesu kumtoa mwana Yesu. Damu ikamwagika ili kutuponya na virus na nini na virusi vya dhambi. Sasa hivi vingine, si ndio maana Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponye nini? Shida ya corona ni maovu. Sasa watu wa Mungu wengine, kuna mahali alisema hivi, enyi makuhani, tieni watu wangu moyo, watieni watu wangu moyo. Yaani watu wanapopita kwenye janga kama hili la kidunia, wewe kama pasta, wewe kama unaiwakilisha mbingu, unawaambia nini hawa watu? Maana huko nje hawajui habari za Mungu, wanajua habari za mambo ya kimwili, habari za kushindwa. Kushindwa kwa mwanadamu yoyote, hakuna mwanadamu aliye na akili mbele za Mungu. Soma katika kitabu cha Zaburi 14, anasema Mungu akachungulia duniani aone kuna mtu mwenye akili, akaona hakuna mwenye akili hata mmoja, wote wamepotoka, wote wametenda dhambi. Lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana anasema kwa kusudi hili Yesu Kristo mwana wa Mungu amedhihirishwa kwetu, amekuja ili atupe akili tumjue Mungu aliye wa kweli na wa pekee. Amekuja atupe akili, mindset, atupe akili tumjue Mungu wa kweli na wa pekee. Kwa hiyo huwezi kulinganisha na mtu ambaye hajapokea akili ya mbinguni akalibabaisha babaisha lolote. Hakuna shandarabokuri liboseka. Hakuna. Mimi ni zaidi yake mara 10. Maana kama Adamu asingelikuwa amekosea kwenye bustani ya Edeni, kusingekuwa na shule. Shule ilikuwa kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na akili ya kutosha, anajua hii ina uwezo wa kufanya vitu vyote. Alipokosea, shetani akaichukua ile akili. Ndio maana tunakuwa na mashule na mavyuo, oh sijui nini, daktari anasema oh usivae usi nini. Juzi nikasikia wanasema daktari anakuambia unajua sigara zinaleta kansa. Na juzi nikasikia kwamba sigara Inakuwa ni sababu kubwa ya wale wanaovuta sigara na kunywa sigara watakuwa ni sababu kubwa ya kupata virus, virusi vya corona, wale wanaovuta sigara. Sasa mimi nikashangaa, huyo anayetangaza hivi kweli ana akili? Kwa nini? Unajua nilifikiria hivi, nikasema kama unajua sigara itakuwa sababu ya kuendelea kusababisha nini virus au corona iendelee, kwa nini usiseme kiwanda cha sigara kisifungwe? Kwa hiyo hana huruma na wewe, hana huruma na mapato yanayozalishwa na kiwanda cha sigara. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hawa ni wanadamu, sivyo Mungu alivyo. Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa rehema. Sema amen. Nikasema hivi mtu kweli ana akili? Umepata kitu kama umepata kweli kwamba hii ndiyo sababu. Sasa unakuwaje na sababu eti watu makanisa yafungwe, usiseme viwanda vya sigara vifungwe? Hamna. Hamna. Kanisa lifungwe, wasikusanyike pamoja. Na ule ulikuwa mpango wa shetani. Biblia inasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Haya, shetani anakuja anasema msikusanyike pamoja mtapata virus. Hakuna, ilikuwa ni mpango wa shetani. Mimi niliwaambia kanisani, wakaja bwana afya pale kwangu. Wakatumwa kutoka huko mitaani. Wakaja pale, nikakuta niko pale juu pale kwenye madhabahu yangu iko juu. Nikakuta wale wanafanya nini? Wana wamesimama pale mlangoni. Sasa kawaida wazee wa kanisa ndio wanakwenda kuzungumza nao. Kwa hiyo wakatoka wazee wa kanisa wakazungumza nao muda mrefu. Baadaye tulipomaliza ibada nikamwambia wale walikuwa nani? Akasema bwana afya wametumwa kuangalia kwamba je, tunakusanyika au hatukusanyiki. Kwa hiyo wamesema tumevunja kanuni. Nikamwambia hao watu waliozungumza ni wadogo sana kwangu. Ni wadogo sana kwangu. Ndio baadaye rais akasema makanisa hatutafunga. Nikamwambia hamuoni? Huyo ndiye tunayepelekana naye. Siwezi kupelekana na wao mimi. Nikamwambia mmechukua namba zao za simu, niwapigie simu niwashuhudie habari za Yesu anayeweza kuokoa, Yesu anayeweza kuponya vitu vyote. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Hajasema